Spika, kwa kweli nilizunguka mara visukari haviishi toka nikiwa waziri mkuu, mara unakuta mapresha nikiwa makamu wa rais. Nilipofika kwa kijana wangu Nabii Malisa, ni kijana mdogo ukimwangalia, lakini Mungu amempa mambo makubwa. Kwa hiyo nikiwa kama mheshimiwa Mzee Malecela, chigogo chikusema chikumlomba Mulungu. Baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi, naomba tukamsikilize huyu hapa.
Sasa kuna ile rais yetu ya zamani, ile rais ile inapita juzi juzi tu. Hebu tusikilize nayo ile rais ya zamani, ile ya juzi juzi tu.
KIKWETE alikuwa nani?
Naitwa KIKWETE.
Ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa viongozi wenzangu, Mheshimiwa Nabii wa Mungu, Mheshimiwa Malisa, kuna wale watu kazi kubwa kweli kweli. Neema aliyopata huyu sio wote watakaoipata. Kwa hiyo tukasema katika hapo lazima ukweli uonekane, na kweli Watanzania wameona ukweli. Mheshimiwa Nabii, sio wa kweli, tuna misemo mikubwa kweli kweli. Tuna kauli moja tunasema kikweli, mgagana upo hali wali mkavu. Yaani maana yake mtu aliyopewa neema, neema yake itadumu. Maana mi japo rais lakini sijafikia hapa. Lazima nikiri hilo. Lazima nikiri. Kwa hiyo kutamka hayo sitakuwa na mengi sana. Naomba tukamsikize huyu alikuwa na machache.
Sasa kuna ile mzee ile kuna mvile. Inatoka kule kule Monduli. Hebu tusikilize ile Monduli nayo. Wamasai mupo.
Nataka niwaombe Tanzania wenzangu. Na sikuja hapa kwa ajili ya kupiga kampeni, nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba watu kwamba neema hii ambayo Mungu ametupa tusiiache. Na mimi si mwanasiasa. Baada ya kutamka hayo, naomba niseme asanteni sana. Zungusha, zungusha, zungusha kwa Malisa, zungusha, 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 zungusha. Zungusha. Nikisema mabadiliko mnasema kwa Malisa, mabadiliko kwa baba. Mabadiliko. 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 Naomba makofi kwa baba Nabii.